Dimitri Pantev aanza kwa ushindi Msimbazi. Leo mnyama Simba bwana amecheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Nataka nikupe matokeo.
Tupe.
Mnyama Simba ameshinda bao 2-1. Jean Charles Ahoua kwenye kamba, Jonathan Sowah kwenye kamba na kakufutia machozi kutoka kwa Adama Coulibaly.
Ah ah.
Huu mwanzo wa kocha Dimitri Edo unasemaje kwenye mchezo wa kirafiki wa kimataifa?
Kwanza Simba wasisimangwe na matokeo na wala wasisimangwe kwa mechi kutoonyeshwa. Hizi zinaitwa indoors games. Unaangalia wachezaji wako kwa karibu na kocha anaanza kujua wachezaji wake, ingawa hana kundi kubwa la watu, sababu akina Kagoma tumeona jana na wachezaji wengine wengi, akina Mwalimu, wachezaji wengi vile vile hawapo.
Mm.
Lakini kitu chochote ambacho unaweza kusema kwenye ushindi wowote wa kwanza wa kocha au mchezaji mechi yake ya kwanza akafunga bao au timu ikacheza msimu wake katika msimu unavyoanza wakashinda mechi ya kwanza, vyote vinajenga confidence ya timu au ya kocha. Yeah, of course sio ushindi wa kusherehekea wala nini, ila unaleta hamasa kwa mashabiki vile vile. Kwa mfano ukitaka kujua ushindi wa leo muhimu, Simba wangefungwa. Ukitaka kujua confidence ni muhimu, nakwambia wangefungwa hata moja bila tu.
Yeah.
Unajua jinsi tulivyokuwa sisi na utani mwingi kwenye social media, watu wanajua kabisa wachezaji kibao hawapo,
Mm.
Lakini bado
lakini yangetokea maneno mengi ya kuwa discourage. Kwa hiyo Simba na Yanga zinalazimika kushinda
kwa hiyo walau Dimitri kawaziba midomo watani.
kabisa. Yani zile tatu zake zingesemwa hata kama amechezesha Soa wa na watoto wa kikosi cha pili.